Zinakuwa miwili, mweupe na mwekundu. Amen. Mara nyingi ni uganga, ni ushanga. Ukiona unapewa kitambaa cheusi, hicho ndicho ambacho wachawi wanachotumia, hicho ndicho kinachotumika gizani. Kwa hiyo ungepewa ushanga mweupe na mwekundu, lakini hivyo vitambaa ungevipewa, maana yake unakuwa ni mganga mchawi, lakini vile vile unakuwa ni mganga na mchawi. Sasa kilichomsaidia yule binti ni Mungu alimhurumia kwamba simama katika ukoo ulioharibika, maana ule ni ukoo ulioharibika, ni ukoo uliooza. Simama katikati ya ukoo ulioharibika ili mimi Mungu niweze kukomboa ukoo huo. Kwa Mungu akampatia pasipo yeye kujua kwamba ni Mungu anamtafuta, akajikuta anayachoma yale, anayakana, anayakataa. Kumbe Mungu anaufuatilia ukoo ili auokoe kupitia yeye. Haleluya! Ndio leo Mungu anauliza, je, Yeremia anasema, je, ni nani na anayeweza kusimama kwenye ukoo wako? Kwa hiyo na wewe ni vizuri usimame kama yule binti. Simama kwenye ukoo wako. Haleluya! Simama pasipo kumwangalia mtu yoyote. Simama kwenye ukoo wako kwa zamu yako wewe mwenyewe, ili uweze kunusurisha ukoo wako dhidi ya maagano na magonjwa fatilizi, ili uweze kunusuru ukoo wako dhidi ya maagano ya magonjwa. Kila siku wanapita kwenye magonjwa aina moja, magonjwa aina moja, wote wanapita kwenye magonjwa aina moja. Mungu akiangalia ni nani wa kusimama, yote ni majinga, ni mbumbumbu yote. Kuna ya kusimama kweli, hakuna la akili, hakuna litoto lenye akili la kuna mbona huyu ni huo ugonjwa, huyu ni huo ugonjwa, huyu ni huo ugonjwa, huyu amekufa na huo huo, huyu amekufa na huo huo, au huyu anaumwa huo huo ugonjwa, na huyu huko ni huo huo, na huyu huko. Yaani hamna lenye akili, yote ni majinga. Shetani anatafuna tu kama karanga. Kwao hawakai kwenye wame, hawakai na wame. Kiolewa ni kwa chika, kiolewa ni kwa chika, kiolewa ni kwa chika, kiolewa ni kwa chika. Akila kujiuliza kwamba mbona huyu yeye hajakaa na huyu hajakaa na huyu ndugu yangu hajakaa. Yamkini hata mimi sababu zilizonifanya nisikae, yamkini ndio hizo hizo sababu. Hakuna, ni kula tu kama kitimoto, kama nguruwe. Baada ya jua litoke na nende nikazame, nimetoka nikazame, na cheko wapi? Mbona hujanipa leo? Umenipa kala kadogo. Mbona hii haitoshi?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jana ni juzi nikampa mke wangu hela matumizi. Najua nilimpa shilingi ngapi? Nilimpa 1000. Sasa akaniambia sasa hii nikanunue nini? Nikamwambia kanunue nyama. Sema
Amen. Amen.
nikamwambia mabuzi kwanza. Kwani mimi ndio nimefunga bwana? Sasa tunatoa chenye unacho. Hao ndio wanatufanya wakati mwingine tunakuwa wezi ndani ya makanisa. Kama nyama. Haitoshi nyama. Mungu anaangalia ni nani mwenye akili? Ni nani? Mungu akipiga macho aliona hakuna, wote wametazama sehemu moja. Yaani kama wakiamka asubuhi wote wanatazama jua linakoanzia. Jua likienda hivyo wanapata jua, wanapata jua, wanapata jua. Ikifika kwenye macho hivi. Yaani hakuna hata kuchungulia chungulia kwamba hivi kutakuwa na nini, haipo kabisa. Wanapata jua. Lazima uwe na akili. Ukristo ni akili. Haleluya. Kilichomuua ndugu yangu kisije kikanigusa na kisije kikanishika na mimi. Ukiona zile dalili hakuna kuzipuuza. Yamkini ndugu yako alizipuuza, ndio maana zilimchukua. Hakujua naye kama atakufa. Sasa naona unavyozidi kuendelea kupuuza, unashangaa na wewe zinakuchukua.
Kifo huwa ni kushikiza tu. Wewe unapuuza, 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 shangazi na kupeleka. Akasema nimwambie nani? Nenda kitabu cha Ezra, tuwe tukamalize. Ezra 10 mstari wa 4. Ezra 10 mstari wa 4.
Ezra 10 na mstari wa 4 maandiko yanasema, inuka maana shughuli hii ya kuhusu wewe.
Ndio. Shika hapo hapo mtu cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba huyu ni Ezra. Ezra anasema hivi, mimi nilipovisoma hivyo vitabu, nilipomsikia Yeremia akisema ni nani asimame kwa ajili ya ukoo, Ezra anasema kwamba niliona kuisikia sauti ikinisemesha ndani yangu ikisema, simama wewe Ezra. Haleluya!
Amen.
Nikasikia sauti nilipokuwa nikifuatilia, sema kwamba nilipokuwa nikiufuatilia ukoo, kila mmoja yuko bize, nikasikia sauti ikinihamasisha ikisema kwamba simama wewe kwa ajili ya ukoo, simama wewe kwa ajili ya kanisa. Haleluya! Simama kwa ajili ya kanisa, simama wewe kwa ajili ya taifa lako, simama wewe kwa ajili ya mtu wako. Haleluya!
Amen.
Kuna kumwangalia wivi. Simama wewe kwa ajili ya mtu wako, simama wewe kwa ajili ya kanisa, ili uweze kuliombea kanisa.
Amen.
Kuna kuangalia watu, ili uweze kuombea maisha, ili uweze kuombea ukoo mzima. Haleluya! Ezra anasema kwamba niliposikia hiyo sauti, kama anavyosema pale yule mama, anasema kwamba aliposikia sauti ikimsemesha kwamba alipotazama ukoo akauona ukoo umeharibika, umemezwa na roho za kiganga na uchawi. Sauti alisikia ikisema, katikati ya ukoo jiondoe wewe, simama wewe kwenye uganga, jiondoe wewe. Haleluya!
Amen.
Wakusambaratisha hizi roho ni nani? Akasikia sauti inamwambia, simama wewe. Sasa baada ya kusambaratisha wanamsambaratisha. Aliyesimama ile wasambaratisha, wanasambaratisha, wameshasambaratisha shingo, akasambaratisha tumbo, akasambaratisha kila mahali, wamesambaratisha. Hawatakusambaratisha, lazima wasambaratishe katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haijalishi wamekusudia kulisambaratisha tumbo lako, haijalishi wao wamekusudia kusambaratisha miguu yako, haijalishi wamekusudia kusambaratisha uchumi wako, haijalishi wamekusudia kusambaratisha ndoa yako, ni lazima watasambaratika wao.
Amen.
Simama juu uone wakisambaratishwa. Simama juu uone wakisambaratishwa. Kama kuna wimbo kezi, tuimbie wimbo wa kuabudu kifupi, kama mna mazingira.
Niguse,
Asante.
niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse,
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 niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Baba niguse,
Niguse, oh niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
niguse. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo, gusa moyo wangu,
Moyo wangu, moyo wangu, oh moyo wangu, gusa moyo wangu,
gusa moyo wangu,
moyo wangu, moyo wangu, ayu moyo wa Yesu, gusa Omba kitu kimoja, omba kitu kimoja kwanza. Tutaombea vitovu vyetu, watu wa Mungu. Ninapozungumza kitovu, ninazungumza maisha yako. Kitovu, ninazungumza maisha yako. Vitovu vya wengi vinatabishwa. Ni nani ambaye kitovu chake chini ya kitovu anakuwa anasikia ni kama panakuwa panauma hapa chini ya kitovu? Hata kwenye kitovu kama kuonyesha mkono juu. Umeona, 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 umeona. Vitovu ni maisha ya mtu mwenyewe. Na wakati niko kwenye maombi niliona kuhamasishwa, niliona kuelekezwa, nikaambiwa na Roho wa Mungu wakati nimekusudia leo kuchoma bahasha, nikaambiwa kwamba huwezi ukachoma ikiwa maisha ya watu hawapo. Watu hawapo wanaotaka kuchoma maisha zao, hawapo. Na kwa sababu hawapo, maana yake uchomaji huo utakuwa ni uchomaji hewa. Kwa hiyo ni lazima ukomboe kwanza maisha yao. Ni lazima warudishe kwanza, watoke mahali walipo. Watoke mahali walipo. Sasa nikamuuliza Bwana, na warudishaje? Mbona kila siku nawarudisha? Nikaambiwa kwamba shetani amekamata vitovu. Wengi vitovu vyao vimepotea katika mazingira tatanishi. Hawajui ni wapi vilipopelekwa. Wazazi wamepoteza vitovu vya watoto. Hawajui ni wapi vilipopelekwa. Kwa hiyo maadui walikuja kwa siri, wakafika wanachukua vitovu vyetu. Na kwa sababu wamechukua vitovu vyetu, kwa hiyo inakuwa ni uchawi ambao unafanya kazi kwa nguvu sana na una uwezo wa kumchukua mtu kwa haraka sana. Una nguvu ya kumchukua mtu kwa haraka sana kuliko kila aina ya uchawi. Kwa uchawi unaweza kuchukua maisha ya mtu kwa haraka sana. Ni uchawi wa njia ya kitovu. Kwa hiyo kitovu naposema ni kuyakomboa kwanza maisha yetu. Kwa hiyo kabla ya kwenda kwenye zoezi linalofuata, tuombe kwanza maombi kwenye zoezi ambalo liko mbele yetu. Tuombe kwanza maombi ya kukomboa vitovu vyetu. Nifuate kwa maneno, sema Yesu. Sema Yesu. Ikiwa Yesu nimepotelewa na kitovu changu, Yesu, nimeambiwa kitovu changu ni uhai wangu, ni uhai wangu. Sema Yesu, waganga, uganga, uganga na waganga, waganga na uganga vimeshika kitovu changu, wameshika kitovu changu ili kuniangamiza.
Waganga na waganga, waganga na uganga vimeshika kitovu changu, wameshika kitovu changu ili kuniangamiza.
Sema Yesu, wachawi, wachawi wameshika kitovu changu ili kuniangamiza.
Ee Yesu, wachawi, wachawi wameshika kitovu changu ili kuniangamiza.
Sema Yesu, kitovu changu ni uhai wangu, ni uhai wangu, ni maisha yangu, ni maisha yangu.
Ee Yesu, kitovu changu ni uhai wangu, ni uhai wangu, ni maisha yangu, ni maisha yangu.
Sema Yesu, ee Yesu, nirejeshe,
Ee Yesu, Ee Yesu, nirejeshe,
nirejeshe,
nirejeshe, nirejeshe kitovu changu.
nirejeshe kitovu changu. Ee Yesu, nirejeshe, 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 popote kilipo, popote kilipo.
Ee Yesu, nirejeshe, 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 nirejeshe popote kilipo, popote kilipo.
Sema Yesu, kinirejee, kinirejee.
Ee Yesu, nimejaa, nimejaa
Omba Mungu kwa ajili ya hilo.
kitovu changu popote kilipo, kirejee kwa jina la Yesu Kristo.
Jirejeshe. Omba Mungu akurejeshe kwa jina lake Yesu Kristo.
Nirejeshe popote kilipo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, popote kilipo Bwana, nahitaji kirejee kwa jina la Yesu Kristo.
Omba Mungu akurejeshe kwa damu ya Yesu Kristo. Omba Mungu akurejeshe uhai wako. Yamkini kilipotea, yamkini kilipotea, yamkini walichukua, yamkini uliibiwa.
Kilichofungwa na nguvu za giza, kilichofungwa na mamlaka za kuzimu, kilichofungwa kwa nguvu za kichawi, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, ninarejeshwa mamlaka jina la Yesu Kristo Nazareti, ninarejeshwa kwa jina la Yesu Kristo, ninarejeshwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, narejesha kitovu changu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, narejesha kitovu
Rejesha kwa jina la Yesu, jirejeshe kwa jina la Yesu, jirejeshe, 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 jirejeshe. Vitovu hivyo vinaachiliwa, hivyo vinaachiliwa, hivyo vinaachiliwa, hivyo vinaachiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vinaachiliwa, vinaachiliwa vitovu hivyo, vitovu hivyo, vitovu hivyo.
popote kilipofungwa, popote kilipofungwa kwa kamba za kichawi, kwa mamlaka ya giza, kwa jina la Yesu Kristo, niachiliwe kwa jina la Yesu Kristo, niachiliwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo,
Hebu niletee wimbo hapa hapa abudu. Vitovu hivyo aina vinarejeshewa, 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 vitovu, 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 vitovu.
rejesha kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.